Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kijana wa miaka 18 kutoka Saudi Arabia, Ibn Rayizah Hatim Abdullah ameibuka na kitita cha dola za Marekani 5,000 kwenye fainali za 26 za tuzo ya kimataifa ya Quran tukufu. Kijana Rayizah ameibuka na kitita hicho baada ya kuwashinda wenzake sita waliofanikiwa kuingia fainali hizo ambao walitoka Yemen, Zanzibar, Malaysia, Mali, Marekani na Tanzania Bara. Akizungumza na mamia ya waumini wa Kiislamu kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee Juni 3, 2018, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka viongozi wa dini hiyo waendelee kuwakamata vema vijana waliohifadhi Quran na kuwaendeleza kitaaluma katika fani nyingine za elimu ya kimazingira.
Kazi ya kuhifadhi Qur'ani haishii katika kujua na kuisoma pekee. Kuhifadhisha Qur'ani kunapaswa kuwa msingi imara katika kujenga jamii bora kupitia mafunzo sahihi ya tabia njema, utii, lakini pia kujua na mipaka katika maisha yetu ya kila siku. Na kwa kufanya hivyo, tutawasaidia sana vijana hawa tunaowahifadhisha Qur'ani kuwa raia wema, wazalendo, wanaotambua wajibu wao na majukumu yao kwa wao wenyewe na nchi yao pia. Natoa rai kwenu kuendelea kuwakamata vijana wetu vizuri ili waendelee kuhifadhi Qur'ani na kuwaendeleza kitaaluma katika fani nyingine za elimu, kama ambavyo pia umeeleza hapa na Mheshimiwa Mufti naye amesisitiza kuwa elimu hii ya Qur'an tunaipata isiwe pekee, ni lazima pia tujifunze na elimu hii ya mazingira. Mimi nataka nitoe wito kwa wale wote wanaoendesha taasisi hizi na ambao wanaendesha mashindano haya, na kwa kuwa sasa ameanza kupata mvuto kutoka kwa vijana wanaoshiriki, walimu wanaoandaa, lakini hasa wazazi wanaotaka watoto wao wakashiriki. Naomba sana sasa viongozi wa taasisi mnaoendesha mashindano haya mkae pamoja, mtengeneze ratiba yenu ya mwaka ya kitaifa itakayowawezesha wanaoandaliwa kujiandaa kwa ngazi hizo, na myaweke kwa ngazi. Tumeona hii ya dunia juzi, tumeona ya Afrika, lakini mimi nimehudhuria Istikama, sio ni ya kitaifa vile. Sasa kuna nyingine inaendeshwa ya mikoa vile. Sasa hizi level lazima zitambulike.
Amesema kazi ya kuhifadhi Quran haishii katika kujua kuisoma peke yake.
Kazi ya kuhifadhi Qur'ani haishii katika kujua na kuisoma pekee. Kuhifadhisha Qur'ani kunapaswa kuwa msingi imara katika kujenga jamii bora kupitia mafunzo sahihi ya tabia njema, utii, lakini pia kujua na mipaka katika maisha yetu ya kila siku. Na kwa kufanya hivyo, tutawasaidia sana vijana hawa tunaowahifadhisha Qur'ani kuwa raia wema, wazalendo, wanaotambua wajibu wao na majukumu yao kwa wao wenyewe na nchi yao pia.
Waziri Mkuu ametoa wito kwa wanaoendesha taasisi za kuhifadhi Quran wakae pamoja na watengeneze ratiba ya mashindano ya kitaifa na kimataifa ili waweze kuwa na mashindano yanayoanzia ngazi za chini hadi ngazi za juu. Akimkaribisha Waziri Mkuu kuzungumza na hadhira hiyo, Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari Zubeir bin Ali alisema wameanza kuona matunda ya kazi ya kuhifadhi Quran, kwani vijana wa Kitanzania wamesoma elimu ya kimazingira na elimu ya dini na wamefaulu vizuri sana.
Niwapongeze vile vile wale vijana kwa juhudi walioifanya bila kukata tamaa, wakaweza kusoma wakahifadhi Qur'ani. Na mimi nikiwaona toka ni wadogo wanahifadhisha Qur'ani na wanasimamishwa, na mpaka wakasoma, wakaenda wakasoma tena nje, wakarudi wakapata degree kama mlivyozisikia hapa. Na wao nawapongeza kwa juhudi kama hiyo, kwa sababu vijana wetu wengi huwa wanakata tamaa na kuwaishia katikati. Mwenyezi Mungu atulindie vijana hao.
Naye mwenyekiti wa jumuiya ya kuhifadhi Quran Tanzania, Sheikh Othman Ali Kaporo, alisema jumuiya ilianza kazi zake kimya kimya mwaka 1984 lakini ilianza kujulikana mwaka 1992.
Watukufu wa Islamu, ukiangalia mwelekeo wa vijana wetu wa Kiislamu si mzuri. Hebu fanya utafiti wa kina wa wale ambao wanaokuwemo magerezani ni kina nani?
Hivi tunaumizwa na jambo hili? Na kama tunaumizwa, tunafikiria nini kuweza kuwaokoa vijana hawa? Haya ndiyo tunayoyalenga sisi. Kwa kupitia Qur'ani tuweze kuona namna gani wenzetu tunaweza kuwaokoa kutoka katika mambo yale. Kupitia Qur'ani namna gani tunaweza tukawanyanyua vijana katika taaluma. Kwa majaribio tuliyoyafanya, tuna vipaji vingi sana vya vijana wa Kiislamu, lakini vinakufa bila kuendelezwa kwa sababu hakuna aliyekuwa na inaya na vitu hivyo, na wale wanaojitahidi kuvifuatilizia uwezo wao ni mdogo katika kuvifanyia kazi vitu hivyo. Kwa hiyo tuna kazi kubwa, watukufu wa Islamu, tuna kazi iliyokuwa kubwa kubwa kabisa, ili kuona namna gani kupitia harakati hizi tunatengeneza jamii iliyokuwa imara, jamii inayomjua Mwenyezi Mungu, jamii ambayo iliyokuwa iko sawa sawa, ili tuweze kufanikiwa kuishi maisha yaliyokuwa bora, maisha yaliyokuwa na amani. Watukufu wa Islamu, mnaona namna gani amani zilizokuwa zimeharibika duniani. Sisi sio kisiwa, sisi tuko duniani, na sisi yanayotokea huko yanaweza yakatokea hapa. Tukitumia fursa hizi za vituo vyetu vya kuwalea watoto katika mazingira yaliyokuwa yako sawa sawa, tutailinda jamii yetu na mambo ambayo yaliokuwa hayafai. Imani ni kitu kizuri sana. Tukitengeneza imani, mafanikio yatakuwa makubwa, watukufu wa Islamu. Watukufu wa Islamu, tuna jambo la elimu, na kwa Waislamu wa Tanzania swala la kielimu mkilizungumza mnalijua liko vipi. Tunatakiwa tukazane katika hili, kila mmoja na wakati wake na kila mmoja na juhudi anazoziweza, ili tuweze kupata na sisi mafanikio ya vijana wetu.